Micheweni oye! Micheweni tuko wangapi? Tuko wengi? Haya, kwanza niwashukuru viongozi wangu wa chama, niwashukuru nyie nyote mliokuja hapa, mmetoa muda wenu, na niwashukuru sana. Kuna vitu nilikuwa sijategemea kwa kuonesha upendo, kutoa ushirikiano. Mpaka sasa hivi kuna watu wengi bado wana imani ile ile. Na niwaambie ni tu story ndogo. Mwenyekiti wetu wa jimbo aliniita, Mzee Ali almaarufu Mzee Kiluti, baada ya kushinda kura za maoni, akanambia, vipi zile ahadi zako ziko pale pale vile au ulikuwa unataka mke tu? Kwa hiyo nikamwambia mzee wangu, ahadi zangu ziko pale pale na inshallah mtaziona, na niwaambie sitowaangusha. Na kama mwenezi wetu alivyosema pale, tuna eneo kubwa pale Mabutu, tunataka lile eneo lijae kwa wawekezaji, ili uwekezaji ule uje usaidie jimbo letu kulikomboa, angalau uchumi wetu kidogo ukue na watu wetu wapate ajira. Kwa hiyo tuna mengi mazuri tunategemea kuyafanya. Tunaomba ushirikiano wenu. Uchaguzi huu unawahusu watu wote. Kwa hiyo mtoke kule mwende mkahamasishe wa kwetu wa CCM pia hao wengine ambao hawako kwenye chama chetu, mwende mkawaambie watupigie kura, tushinde kwa kishindo. Sio nafasi ya ubunge tu, diwani, rais na nafasi zote ambazo zitakuwa katika chama chetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nitanguliza shukrani kwa kutoa muda wenu kuja hapa. Asante sana.